Asante sana kwa kuichagua Mo7 News TV. Ni siku nyingine tena ya Mei 8 ya mwaka 2019 tunakutana katika kilenge chetu cha habari, lakini nikufahamishe tu jambo moja, kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo right now, subscribe pale, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata kila taarifa ambayo tunaiweka, basi unakuwa mtu wa kwanza kuwa notified na zile habari zetu ambazo tunakuwa tunakuwekea, na uweze kupata maarifa, uweze kupata elimu kwa kile ambacho tunakuwa tunakuwekea hapa kila siku. Hii ni siku nyingine tena nakuletea taarifa ambayo jana iliweza kutrend kabisa kwenye mitandao ya kijamii ikimuhusu mchungaji Askofu Gwajima. Inasadikika zile video ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii moja kwa moja zinamuhusu yeye, lakini leo yeye alitoa taarifa kwamba atazungumza na vyombo vya habari majira ya saa 5 hivi, lakini amefanya hivyo na amezungumza na waandishi wa habari, lakini alichokizungumza Askofu Gwajima amekanusha zile video na kusema kwamba yule mtu si yeye, ni watu wenye hila ambao wanataka kumchafua. Kwa hiyo ameiomba mamlaka husika, mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA iweze kuchukua hatua kwa wale ambao wanasambaza hizo video za kumharibia heshima. Kwa upande wa pili, kama tulivyoona, kamanda wa polisi alipozungumza na vyombo vya habari alitoa wito wa kumuita Gwajima, lakini leo kuna taarifa rasmi ambayo wameitoa jeshi la polisi. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limeanza uchunguzi wa video ya ngono inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikidhaniwa kuwa ni ya mchungaji Josephat Gwajima. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa kushirikiana na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI imeanza uchunguzi wa picha na video ya ngono inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii inayodhaniwa kuwa ni ya mchungaji Josephat Gwajima. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 5 ya mwaka 2019 kuna video na picha za ngono zilisambazwa na watu wasiofahamika katika mitandao ya kijamii zikizaniwa kuwa ni za mchungaji wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima akiwa anafanya ngono na mwanamke asiyefahamika. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam limeanza uchunguzi wa picha na video hiyo ya ngono mara moja na linapenda kuwataarifu wananchi kuwa Gwajima sio mtuhumiwa bali ni mwathirika wa tukio hilo, kwani jambo hili linaweza kufanywa na mtu yoyote kwa njia ya kumharibia heshima yake kwa jamii na waumini wake. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi kuacha kusambaza video hiyo kwani ni kosa la jinai, na linawataka waumini wake kuwa watulivu kwani uchunguzi unaendelea ili kubaini aliyesambaza video hiyo na lengo la kufanya hivyo. Hiyo ndo barua kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani, Jeshi la Polisi Tanzania, kanda maalum ya mkoa wa Dar es Salaam. Asante sana kwa kuwa nasi this Mo7 News TV. Usikose kitu hapa, endelea kusubscribe, lakini pia notification, notify hapo katika alama ya kengele ili kila taarifa ambayo tunaweka iweze kukufikia. Mimi sina la ziada, niseme bye bye. Usiache kusubscribe Mo7 News TV, be updated 24/7, you deserve the best.